Mungu atubariki sana.
Amina.
Tufate kanuni za afya. Somo la leo linasema kuwa na demokrasia nyumbani. Kuwa na demokrasia nyumbani. Katika lugha ya Kiswahili, neno demokrasia mara nyingi hubeba maana ya kisiasa ya kutafuta uhuru, haki na usawa wa binadamu. Haki ya kusema, kutoa mawazo na uwezo wa kujiamlia katika serikali au uongozi. Sasa leo tutaona demokrasia nyumbani inakuwaje, lakini tutaona serikali tatu za ndoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakapokuwa naeleza serikali ya kwanza, utakuwa unalinganisha na ya kwako.
Amina.
Na kama haujaoa au kuolewa, utasema hii serikali sitaki nikute kabisa, maana ni mbaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia katika ndoa demokrasia inahitajika. Kila mmoja, mke au mume, anataka haki na heshima. Pia anataka kushiriki katika maamuzi. Kukosekana kwa demokrasia katika ndoa huifanya nyumba kuwa ya kiimla, ambayo uamuzi wa mambo pale nyumbani ni wa mtu mmoja tu. Mara nyingi hali hii huharibu nyumba. Lakini kila ndoa inapofungwa kuna kuwepo na aina ya serikali. Na serikali hii mkuu wake akiwa mume, kwa maana mume ni kichwa cha mke. Efeso 5 mstari wa 23. Lakini kuna aina tatu za serikali katika unyumba au ndoa. Nazo ni: moja, ni serikali ya kijeshi. Mbili, ni serikali ya ushirika. Tatu, ni serikali holela. Simezieleza serikali eh? Naenda sasa kuzichambua. Serikali ya kijeshi imekaa kiimla, yaani yenyewe inasoma tu mfululizo bila nukta, na anayetakiwa kufanya ni mwingine na anayesema ni mwingine. Lakini aina hii ya serikali ya kijeshi, uongozi wake hujali au hukaza mamlaka ya mtu mmoja tu. Yaani serikali mtawala wake ni mtu mmoja tu. Ipo kinyume na Biblia ambapo nasema kwamba mtawala sawa ni mwanaume, lakini hawi dikteta hapo nyumbani. Wote wana uhuru wa kutoa maamuzi. Sasa serikali hii anayetumia nguvu hapo ni mtu mmoja tu, na kukiwa na makosa hutumia nguvu kama adhabu ili kuleta utii na kuadibisha. Na mawasiliano yake ni amri: nataka ufanye hiki, sipendi mawazo yako, au mimi najua majibu kama hayo. Hii ni serikali ya kijeshi. Yenyewe ni adhabu tu, mtu akikosa ni adhabu. Lakini pia huyu kiongozi hataki kusikiliza ushauri kutoka kwa mtu mwingine. Yeye akisema amesema. Kama ni mwanamke naye atasema hivyo, sitaki hiki, sitaki hiki. Na kama ni mwanaume naye atasema hivyo. Hiyo ni serikali ambayo haifai. Katika uthamani wake, kama ni mume ndiye bora kuliko mke. Na kama kuna haki, mume kwanza halafu mke wa pili, au mke kwanza halafu mume wa pili. Ikiwa mke ndiye mkuu, basi mke ni bora kuliko mume. Haki huanzia kwa mke halafu mume. Uamuzi si wa wote, bali mkuu ndiye mwamuzi. Hii ndio tunasema ni serikali mbaya ambayo haifai. Kwa wale ambao hamjaoa, pigieni mstari kwamba ndoa hii na ni serikali hii sihitaji. Kwa sababu kila mtu kama atakuwa kiongozi mwanamke sawa, akiwa kiongozi mwanaume sawa, haina ushirika, haifanyi vitu shirika, na Mungu hapo hayupo kabisa. Yaani kila mtu anataka anachokitaka. Na ndio maana nimewaambia ya kwamba Kama ni mwanaume akisema nimesema fanya hivi, basi mwanamke lazima atii. Na kama ni mwanamke anasema nimesema fanya hivi, basi mwanaume anafanya nini? Anatii. Kwa hiyo serikali ni mbaya sana, haina demokrasia hapo, na uamuzi wake sio mzuri na haufai kuigwa. Hii ni serikali namba 1. Lakini serikali namba 2, hii ni serikali nzuri sana. Manake yenyewe serikali hii ni serikali ya ushirika. Wapenzi hao wanashirikiana kwa kila jambo. Hakuna anayemdharau mwenzake. Kila mmoja anaona thamani ya mwenzake. Na serikali hii wanatumia lugha nzuri sana. Kwa mfano, wanaweza kutumia lugha kama niambie mpenzi, unajisikiaje mpenzi? Nieleze basi mpenzi, nami nitakueleza kila kitu ninachokiona kwako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni serikali ya shirika. Kama pesa ni za wote, kila kitu iwe mali, chochote kilichoko hapo ni vitu shirika, ni vya wote. Na katika makosa hawapendelei kutumia nguvu au adhabu, bali husahihisha na kwa upendo na kusameheana. Hii ni serikali nzuri sana ambayo yenyewe ni serikali ya kubebeana mizigo. Hii serikali ya ushirika, yani kila mmoja anamthamini sana mwenzake. Kama ni mume anamthamini mke wake, kama ni mke anamthamini mume wake. Hata wakikosana watoto wao hawatajua, maana serikali hii ni nzuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kimawasiliano, kila mmoja hujifunza kumsikiliza mwenzake na kuwa wazi kwa mwenzi na kutatua matatizo kwa pamoja. Pia hupongezana kwa kusema nafurahia uamuzi wako, au nafurahia sana kusikia unavyosema au unavyofikiri. Hii ni serikali nzuri sana, ni serikali ambayo inatakiwa kuigwa. Na serikali hii ni ile serikali ambayo inaongozwa na Mungu mwenyewe. Na hii serikali ndio inarudi kwenye maandiko matakatifu kwamba baba ni kichwa lakini mama ni msaidizi. Na kila mmoja ni wa thamani kwa mwenzake na mbele za Mungu. Hivyo wanaheshimiana, wanajaliana na kutunzana. Kila mmoja humpa mwenzie haki yake. Hii ni ndoa ambayo serikali ya mfano wa kuigwa. Sasa mpaka hapo utakuwa umejua kutoka kwenye serikali ya kwanza kuja kwenye serikali ya pili, utaangalia serikali yako wewe ni ipi. Serikali hii mume hawezi kusema ya kwamba sitaki unavyosema, sitaki unavyofikiri, yani mimi sikupendi. Hii ni serikali nzuri sana, inajali. Na mke naye hawezi kusema kwa mume wake sitaki unavyosema wala sitaki unavyofikiri. Hii serikali ni nzuri sana. Lakini pia uzuri wa serikali hii, wanapendana kutoka moyoni, na hivyo upendo wao huwa unasitiri wingi wa dhambi. Na hivyo serikali hii yenyewe imemweka Mungu mbele na mengine yote imeweka nyuma. Lakini aina ya serikali ya tatu ni serikali holela. Serikali hii haifai. Yaani ni serikali isiyokuwa na utaratibu kabisa. Ni serikali isiyokuwa na mtawala hata kidogo. Yule atakayeongea sana ndiye mshindi. Na serikali hii inategemeana na uwezo wako wewe wa kuongea. Lakini hutumia welevu ili mtu hutumia welevu kwa kudanganya, aidha ikaleta vizawadi. Lakini pia kuna tabia ya kuzozana au kugombana kwa sababu ya kushindania madaraka. Kila mmoja anataka awe kiongozi. Awe mwanamke anataka kiongozi, awe mume awe anataka kuwa kiongozi, awe mtoto anataka kuwa kiongozi, awe mgeni anataka kuwa kiongozi. Hii serikali haifai. Kwanza kimawasiliano, Hakuna kushirikiana kimawazo. Kila mtu huchukua mkondo au wakati wake. Lakini serikali hii haina ufahamu juu ya haki za kila mmoja. Kila mmoja hupiga kelele kuwa ana haki kufanya jambo hilo. Hakuna kujaliana au kujengana. Kila mmoja anajali mambo yake. Ni nyumba yenye vurugu. Nyumba hii haifai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haifai kabisa. Na katika nyumba hizi zote zenye ushirikiano ni ile yenye demokrasia. Kukosekana kwa demokrasia kunaweza kuleta vurugu, aidha ya kiimla au kiholela. Ndoa, yani umoja wa maisha, ni mfano wa ushirika ulio baina ya Kristo na kanisa lake. Moyo ambao Kristo alionyesha kwa kanisa ndio ambao mume na mke wanapaswa kuwa nao. Mume asijaribu kumtawala mwenzake kwa nguvu bila haki. Bwana ameweka kanuni ambayo inapaswa kuongoza jambo hili. Mume anapaswa kumpenda mkewe kama Kristo alivyolipenda kanisa. Mke naye anapaswa kumheshimu mumewe. Kanuni inayotajwa imo katika Biblia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na inapatikana katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 22 na 25, na tumekuwa tukilisoma sana. Labda msomaji wangu rudia tena kwa faida ya wengine. Waefeso 5 22 na 25 hadi 25.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Wanawake tunatakiwa kuwa watii. Tumetoka kwenye serikali hii ya ushirika ambayo inaonesha kabisa kila mmoja anaonesha thamani kwa mwenzake. Wanawake tuwatii waume zetu katika Kristo. Usije ukamtii kama Kristo hayupo hapo, akakwambia ufanye kitu ambacho kiko nje tofauti. Umtii kwa mambo yale ambayo Mungu anayaruhusu. Maana hapa pia wanaume wamechukulia kigezo cha kuwafanya wanawake sasa wafanye hata vile ambavyo Mungu hakuagiza. Wanapenda hata kuingilia madirishani eti kwa sababu umeambiwa unitii. Hataki kuingilia mlangoni, anataka kuingilia madirishani. Na wanawake kwa ujinga anakubali. Sasa nitafanyaje? Nisipokubali aingilie dirishani, basi kesho naweza katoka kaenda kwa mwingine. Hapana, mtii katika Kristo. Kama hilo jambo halipo katika Kristo, halipaswi kutendwa. Karibu msomaji.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa,
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa,
naye ni mwokozi wa mwili.
naye ni mwokozi wa mwili.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vile vile na wake nao wawatii waume zao, lakini katika lililo jema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini endelea, karibu.
Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Enyi waume wapendeni wake zenu. Kama mkiwapenda hamtawatendea hiana, hamtafanya mambo yasiyofaa, hamtapenda kuingilia madirishani, mtapenda kupita mlangoni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu, endelea.
Akajitoa kwa ajili yake.
Akajitoa kwa ajili yake. Kwanza tambua kitu kimoja kwamba huyu mke uliye naye ni ubavu wako. Hivyo ukimchukia unajichukia mwenyewe, na ukimpiga unajipiga mwenyewe, na ukimtendea mabaya unajitendea mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe haitakiwi kutendeana mabaya, mtendeane mema. Karibu msomaji. Imeisha. Basi kama hivyo tumeweza kujifunza, hakuna kiongozi yeyote ambaye anaweza kutawala kama hana Mungu ndani yake. Na ndio maana tumeweza kujifunza katika somo la leo demokrasia nyumbani, lakini tukaona aina za Serikali hizo tatu ambazo tumeweza kuzisoma. Lakini kama tulivyoona kwamba serikali ya kwanza maana yake haina kiongozi, serikali ya pili ina kiongozi, lakini serikali ya tatu yenyewe yeyote anaweza kutawala, hakuna mpangilio hata kidogo, haijali wala haifai kuigwa hata kidogo. Sasa turudi mwanzo kama Mungu alivyoianzisha, kwamba tunaposoma hivi tunatakiwa turudi mwanzo kabisa vile Mungu alivyoanzisha. Wito wa Mungu, turudi Edeni. Mungu wakati anamuumba Adamu na anapokuja kumpa msaidizi wake, ile ilikuwa ni ndoa yenye mfano wa kuigwa. Ilikuwa ni ndoa nzuri, na Mungu aliweka upendo ndani yake. Hiyo ilikuwa ni kabla ya dhambi. Lakini pamoja na kwamba baada ya dhambi kuingia, tunaona ya kwamba Kristo tena anajitoa kufa ili tuweze kuokolewa. Kwa hiyo turudi, ndoa ni kama ibada. Yaani ndoa ni ibada, sio kama, ndoa ni ibada halisi. Kama itakuwa haina ibada nzuri hapo nyumbani, basi haitampendeza Mungu. Lakini kwa nini tunaambiwa turudi Edeni? Hebu rudi mwanzo kabisa, kabla hujakutana mwenzi wako ulimwambia nini na yeye alikuambia nini? Hata mnapokosana kumbukeni yale yale mlioambiana mwanzo. Lakini hata kama ndoa yako imetanga mbali, hebu turudi kwa Yesu. Yesu ana uwezo wa kuitengeneza ndoa yako. Haijalishi ilikuwa ni ya serikali holela, haijalishi ilikuwa ni ya serikali ya kijeshi. Rudi kwa Yesu, anao uwezo wa kuibadilisha na yuko tayari kubadilisha. Mume na mke wote rudini magotini kwa Mungu. Pelekeni haja zenu zote kwa Mungu ili Mungu aweze kuitengeneza ndoa. Ndoa haina mwalimu wala mjuzi yoyote ambaye anaweza kuitengeneza isipokuwa ni yule tu mwanzilishi wa ndoa ambaye ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo familia zetu zitakuwa salama kama tukiwa miguuni kwa Kristo. Lakini tukitoka miguuni kwa Kristo hazitakuwa salama kabisa. Ili tuwe na familia imara, turudi miguuni pa Kristo. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, yote yawezekana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yote yawezekana. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, yote yanawezekana. Hivyo kila mmoja aitathmini ndoa yake ipo katika upande gani. Lakini anapoendelea kuitathmini ndoa yake, haijalishi ikoje, Mungu ataitengeneza. Leo nilitamani niwaimbie wimbo beti moja tu wa ndoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanandoa, jambo moja tukumbuke, upendo, utii, pia uvumilivu, ndiyo sira tuliyopewa na Mungu kulinda maisha yetu. Wanandoa, jambo moja tukumbuke, upendo, utii, pia uvumilivu, ndiyo sira tuliyopewa na Mungu kulinda maisha yetu. Japo dhoruba magumu yetu kumbe, matatizo na vikwazo vya hapa na pale, kwa amani na upole kuvumiliana, mazito kuyakabiri. Kwa amani na upole kuvumiliana, mazito kuyakabiri. Shetani siku zote yuko mawindoni, akiharibu na kuvunja ndoa zetu. Tukidumu kwa kufunga na kuomba, tutamshinda shetani. Shetani siku zote yuko mawindoni, akijaribu na kuvunja ndoa zetu. Tukidumu kwa kufunga na kuomba, Tutamshinda shetani. Japo dharuba magumu yetu kumbe, matatizo na vikwazo vya hapa na pale, kwa amani na upole kuvumiliana, mazito kuyakabili. Kwa amani na upole kuvumiliana, mazito kuyakabili. Kwa amani na upole kuvumiliana, mazito kuyakabili.
Amina.
Mungu awabariki. Tusimame tuombe. Amina.
Amina. Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuimba nitakuwa naimba kila siku. Kama ni hivi, kijana ameguswa. Kesho tutaimba wote. Basi tuombe. Asante Mungu wetu kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya somo hili la leo. Ndoa zetu zimekuwa ni chungu. Badala ya kuwa ndoa zinaitwa ni doa. Badala ya kuwa ndoa zimekuwa ni ndoano. Sasa kila mmoja ambaye amesikia haya, Yesu akaweze kutathimini na kurudi kwako. Nasi katika viwanja hivi vya Chididimo tunarudi kwako Yesu, tengeneza ndoa zetu. Kila siku shetani anawinda ili ibada ziharibike. Sasa tunaamini ya kwamba utatutendea mema kwa sababu tumekubali kurudi kwako. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, umeahidi ya kwamba utatutendea. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.